Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze bwana mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tunafahamu kwamba siku za hivi karibuni kulikuwa na gumzo mitandaoni, na hilo gumzo lilikuwa linamhusu dadake Diamond ambaye ni Queendarleen pamoja na mke mwenzake ambaye ni mke mkubwa wa mumewe ambaye ni Isiaka Mtoro. Tunafahamu kwamba Isiaka Mtoro ameoa wanawake wawili, wa kwanza na wa pili ni huyu Queendarleen. So kulikuwa na vurugu vurugu za hapa na pale kwamba Queendarleen bwana ameonekana kumcheka yule mke mwenzake kwa sababu mimba yake ilichomoka, mimba yake ilitoka, unajua zile.
Kweli.
Na watu wengi design kama hawakupendezeshwa na kile kitu. Unajua mwanamke ana mimba alafu wewe ujitokeza na kuanza kumcheka inakuwa sio vizuri.
Yeah. Kweli sana.
Na yule mwanamke mwenzake bwana alionekana kumjibu bwana, kwa kusema kwamba bwana, mimi si kila ambalo linanitokea nalipanga mimi au nalipenda, ni mapenzi ya Mungu tu.
Kweli.
Unaona? Ya, ni mapenzi ya Mungu ndio maana vitu kama hivi vinatokea. So alijibu kwa uchungu, design kama ilikuwa ni taarabu hivi, alikuwa anaimba.
Yeah, alikuwa anasikiliza. Anaimba.
Ya, alikuwa anaimba taarabu, unaona? Na nadhani hiyo story kwa mwanafamilia 2gether Online atakuwa alipata kwa ukubwa zaidi, kwa sababu tulikuletea kama ilivyo na tukakuletea pia kuhusiana na wimbo ambao alikuwa ni wimba kama watu waliotafasiri ni ujumbe kwenda kwa mke mdogo ambaye ni Queendarleen kwamba bwana usinicheke kwa sababu kila kitu ambacho kinatokea ni kwa mapenzi ya Mungu, si kwa mapenzi yangu mimi.
Ya Mungu.
Mimi sina maamuzi yoyote kwenye mwili wangu, kwa sababu ile mimba yake ilikuwa imeharibika. Sasa ukiachana na hivyo vyote ni kwamba kulikuwa na tetesi ambazo zilivuma mitandaoni baada ya dadake Diamond ambaye pia ni dadake Queendarleen ambaye ni Esma, baada ya kuonekana kumuongea sana Queendarleen kwamba Queendarleen, vipi wewe utajaza choo tu mpaka lini bwana?
Taki kuzaa.
Bwana vipi wewe hutaki kuzaa? Mbona unakula unanenepa tu?
Yeah.
Toka umeingia kwenye ndoa yani hutaki, hatuoni mimba kabisa. Vipi bwana, hebu fanyeni bwana mpango mtuletee mtoto.
Yeah. Toto kweli.
Na Queendarleen alikuwa anajibu kwamba yeye si kwamba hataki mimba, lakini tu ni Mungu bado hajaamua.
Hajaamua.
Unaona, lakini anatimiza kila kitu ambacho mumewe anakitaka. Unaona, kwa kama ni nini wanafanya na nini na target wana target, lakini sio kwamba kila siku ya hatari kwamba lazima mimba utashika.
Utashika kweli.
Unajua zile ya kuna siku za hatari ambazo zinapita free.
Yeah.
Sasa jana Juma Lokole alikuwa anafanya interview na ameweza kututobolea siri nzito sana. Ijapokuwa swali aliulizwa kimtego na yeye akawa amejaa.
Amejaa.
Unajua zile.
Yeah.
Unajua muda mwingine unaweza ukawa mmeambizana kwamba bwana tufiche siri, na baadaye muulizaji au ukaenda ukawa unatembea tembea kuna kule ukakutana na waandishi wa habari wakakupiga maswali ya mitego ukajikuta umejaa.
Lakini na ukajaa kweli, ukafunguka siri.
Unajua zile. Ukafunguka siri ambayo ilikuwa ni marufuku kuitangaza.
Yeah, kweli.
Unajua pale WCB bwana aga wanakaa utaratibu kao kwamba bwana kutangaza kitu fulani mpaka wao waamue au waseme bwana sasa hiki kitu kinaweza kikaenda mjini sasa.
Wao waamue. Yeah.
Kwa sababu tulikuwa tunamjua Queendarleen ni mtunza siri sana, na kuhusiana na issue ambayo Juma Lokole akaiongea tulikuwa tuifahamu kabisa.
Kweli.
So kuna tetesi ambazo zilivuma mara ya kwanza kwamba Queendarleen ana ujauzito, Queendarleen ana ujauzito, lakini ujauzito bwana ulikuwa Queendarleen mwenyewe bado hajauongelea.
Hajaongelea.
Na Juma Lokole bwana jana kwenye interview akaonekana sasa kuulizwa kiswali fulani hivi cha mitego kwamba vi bwana baby shower lini? Kama ambavyo tunajua baby shower kwa wale ambao hawajui ni kama vile siku au party fulani ambayo agi inatengenezwa au inatengwa kwa ajili ya kumpa zawadi kwa mama mjamzito au kwa maandalizi ya kumpokea kichanga kijacho.
Pati fulani. Mzito. Yeah, kweli.
Unajua zile. So aliulizwa kimtego kwamba baby shower bwana lini, party lini ya kumkaribisha mtoto duniani.
Ya Queendarleen.
Unajua zile.
Yeah.
Tanasha Donna Oketch alifanya akiwa na miezi 7 na Zari pia alifanya baby shower na nini.
Alifanya. Zari alifanya nakumbuka. Yeah.
So ni kitu cha kawaida. So Queendarleen yeye yake lini? Juma Lokole ndio alivyoulizwa. Juma Lokole bwana akajishangaa amejaa bwana, akajistukia tayari ameshafunguka.
Akafunguka. Yeah.
Kwamba bwana mimba mbona bado ndogo?
Fanya bado ndogo sana. Yaani sasa hivi tu ndo baby shower ameanza kuongelea sasa hivi.
Baby shower labda mwezi wa 8 huko, wa 9 au 11 huko, Mungu akijalia. Kwa maana yake akawa amejaa moja kwa moja na kazi
Kwamba tayari Queen Darleen ana ujauzito Na ule ujauzito una miezi kadhaa, kwa sababu alisema bwana baby shower ni mwezi wa 8 wa 10.
Ni mjamzito. Sasa hivi bado
Kwa maana yake ukipigia mahesabu ni kama vile mimba ina ujauzito au ni eti ni kama vile ujauzito una miezi 3 au 4, 2 hapo, yani nachezea hapo.
Hawezi kuongelea sasa hivi. Kweli. Kwa maana yake amefunguka siri ambayo hakuna mtu yote ambaye ameshaiongea. Na yeye anakuambia kitu chochote nachokiongea mimi kinakuwa na ukweli kwa asilimia 98.
Kweli.
Unaona, yeye mwenyewe anajikubali kwamba anachokitoa chochote kile akija kukitoa, umbea wote naotoa, anasema umbea naotoa mimi unakuwa na ukweli ndani kama asilimia 98. Kwa hiyo ila ukisikia sehemu nyingine mimi sijaongea, ujue ni uongo.
Uongo mtupu.
Kwa sisi tunamsikiliza Juma Lokole.
Na tayari ameshatuambia kwamba Queen Darleen tayari ana ujauzito.
Na ametegwa yeye baby shower lini ya Queen Darleen, yeye akajaa, ndo mapema hivi sasa Queen. Kwa hiyo akauliza, je, atafanya kweli? Akasema sasa unaona yule ni wa kufanya. Yule ni hatari, lazima afanye, umeona vitu kama vile.
Na support kama yote ataipata kwa sababu tunafahamu Diamond kwenye pati zake yeye aga amwachii.
Amwachi.
Unajua zile. So nadhani hata kwa Queen Darleen pia support itakuwepo kubwa tu, hasa kutoka kwa Mondi. Watu watahudhuria pale wa kutosha. Ni kama tu ambavyo watu walihudhuria kwenye harusi yake.
Ya kweli lazima atakuwa na watu wengi. So unajua Diamond na Isiaka Mtoro tunaona watu wanashinda, watu wanacheza magame, Marafiki, alafu leo wafanye party ya baby shower ya kumkaribisha mtoto anayekuja, alafu Diamond asiapie inakuwa sio I sound fresh.
Ni marafiki sana wale. Bwana, naona maisha yanazidi kunoga bwana. Queen Darleen ndio imemkubali.
Kweli.
Ananawili tu.
Asifa ameshakuwa mama. Unajua Queen Darleen zamani alikuwa anamchukulia gani kabla hajaolewa?
Tomboy.
Tomboy, yani kweli huyu kweli atakuja olewe kweli, unajua. Hata kipindi anasimulia kwamba mimi bado nilizaa mtoto nikiwa bado niko huku chini shule, unaona. Lakini alafu toka kicho kipindi sio kumsikia tena na skendo ya kuwa na mtoto mwingine. Lakini ndio hivyo sasa hivi naona sasa za chini ya carpet zinaanza kupita sasa. Juma alikuwa anatupenyezea chini kwamba baby shower itakuwepo. Maana yake sasa baby shower haiwezi kawepo bila mimba. Maana yake mimba ipo, si ndio hivyo? Kwa sasa
Kwa hiyo ndio maana labda alikuwa anamcheka hata yule mwanamke mwenzie kwamba ya kwake yeye imetoka, lakini yeye Queen Darleen bado
Baada ya kuwa mimba So unajua wanawake wa Kitanzania, nimeshakwambia kwamba Watanzania ni wana tabia fulani ya kuangiana wangiana. So unajua sasa wanasemaga hata sio vizuri hata mimba, hata mwanamke, hata mke wako, una mke?
Hapendi maendeleo kwa adui mwombe njaa.
Na hata mke wako akija kubeba mimba, hawezi ile kutangaza kwa watu, inakuwa ni yani hawezi, yani anataka hadi ile siku mimba imeshakuwa kubwa imeonekana, watu waione. Sio yeye mimba na mwezi mmoja miezi miwili atangaza bana mimi na mimba. Huwa watu wagawapende, wanaficha sana wanawake. Kwa kishaonekana kwa watu ndio tunasikia anacheza na ule wimbo wa yule dada yule Nigeria yule, unaanza kucheza zile nyimbo zile, unajua?
Kweli, eh? Wanafurahia.
Wanafurahia kwa ajili ya unajua ule wimbo bana ni mzuri, ila mwanaume ukionekana unasikiza ule wimbo unaonekana vipi tena huyu mwana sikiza wimbo wa mimba. Unaona? Ni hatari.
By the way ni kwamba sasa hivi bwana tunazidi kuona pia hata mwanaume, ndio maana pia mapenzi yake ya dhati kayaelekeza sana kwa Queen Darleen. Kumbe bwana ni ujauzito.
Kwa sababu
Unajua kukea kumkea.
Kweli.
Bwana mwanamke ndo umemuoa, ndo mimba ya kwanza, so inabidi kujali sana. Kwa yule mwanamke mkubwa yeye kidogo, kwa vile wapo wote na wameshazaa nini, kwa ndio maana hata unakuta Isiaka Mtoro hana naye hamu sana kivile zaidi ya huyu mke mdogo. Unajua wanasema kwamba ukikaa na kitu muda mrefu kina kinai.
Kweli kinachosha.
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 Kwa hiyo ukiwa unamuona yule yule tu lazima unachoka. Kwa hiyo ndio maana Isiaka Mtoro akaamua kusogeza jiko la pili ili kuendelea kuburudika zaidi, au sio?
Yeah.
Bwana, sisi ni moja kati ya story ambayo tumeona isipite hivi hivi pasipo kukujuza, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wanajiuliza na wanataka kupata ukweli kwamba hivi ni kweli kabisa huyu dada yetu Queen Darleen ana ujauzito au tu ndo maneno ya mitandaoni. Si unajua tena Watanzania kwa kuzusha mambo.
Ni hatari sana.
Unaweza ukashangaa wanasema mtoto wa Queen Darleen bwana ni wa Chris Brown. Hawashindwi kusema hivyo.
Yaani hawashindwi. Mtoto akija tu akafanana tu hata na Alikiba sikio. Mtoto kumbe ni wa Akiba bana. Yule mtoto ni wa Akiba, unaona? Yaani atakavyoonekana mtoto ndo anakwambia tupe tu sura. Yaani mtoto wa Nana walikwambia kwamba wewe bana kama hutaki tuonyeshe tu sura ya mtoto au sisi tumtafutie babake. Sasa hapo ndio unajua Tanzania ni hatari. Yaani ukishatoa tu sura ya mtoto nuyu hapo. Wakwambia, Babake ni Kingwendu.
Wanamtafutia baba.
Babake ni Mchege. Yaani vitu vile wanajaza, yani anafana fulani, anafana fulani. Vitu kama vile.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.